Manara na Zailisa bado wanabaki pale kwenye kuzungumziwa sana, na shughuli yao inazungumziwa sana kutokana na aina ya watu ambao walikuwa wamealikwa pale kwa ajili ya kwenda kusupport shughuli ambayo ilikuwa inafanyika. Ilikuwa ni birthday ya Manara pamoja na engagement day ya kwake yeye na Zailisa Manara. Sasa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao jicho lake lilikuwa kodo kodo kwenye hiyo sherehe. Mange yuko Marekani, wao na sisi tunapishana masaa, lakini alihakikisha kwamba each and everything hakimpiti kwenye issue nzima ya kuwapa watu umbea, basi alikuwa makini sawa sawa na engo zake. Sasa nimekutana na hii story ambayo aliandika hapa. Yeye kwa upande wake alimention watu ambao walipendeza kwenye shughuli ya Manara, lakini pia alimpa sifa zake Zailisa bana. Anasema shughuli ilipendeza kweli kweli mpaka mwenyewe alichukia, yani ilifana kwa kifupi watu wanavyosemaga. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ndo ameweka haya yote. Mimi nakuja kukusomea kile alichokiandika Mange Kimambi huku akisikitika kwa nini Diamond hakumtunza hata milioni 2 Haji Manara. Karibu sana Trending ya Rick Media, always ni sehemu pekee ambayo inakupa kile ambacho unataka kukisikia kuhusiana na entertainment. Na mimi niko na Mtash Motors, hawa ni wauzaji wa magari mazuri, magari makali kweli kweli. Kizuri ni kwamba ukifika kununua gari kwao wanakupa ofa fulani nzito ya kibabe, ofa iliyosheheni udambwi udambu, unafahamu eh? Ukinunua gari kwao wanakufanyia usajili wa gari yako bure kabisa, lakini pia wanakupa bima ya mwaka mzima, wanakupa free triangle pamoja na free fire extinguisher. Wacheck saa hii, na ukifika kwao kuagiza gari wanakupa na ushauri bure kabisa. Siti gani ambazo ukiziweka kwenye gari yako itapendeza, aina gani ya muziki, unajua wanakufanyia huduma kirafiki kabisa, huduma kindugu. Unajua kindugu ni bei ya kitonga, unanielewa eh? So wacheck saa hii kupitia namba 0717 712 221 au wacheck Instagram kama mtashi_motors, wanaitwa hivyo kule Instagram. Nenda ili ufurahie maisha ya gari yako, sawa eh? Sawa. Sasa Mange aliposti hii video clip ambayo inaonyesha saa ya kutunza. Wakina Diamond Platnumz walikuwa wanatoa maneno kidogo. Nimemwona Mheshimiwa Anthony Mavunde, nimemwona Maman Ommy Dimpoz, nimemwona mpenzi wa Zuchu Diamond Platnumz pamoja na MC Garabi ambaye alikuwa ni MC wa shule. And then Mange akaandika hivi: nina swali, hivi ile fashion ya kutunza mahela marefu imeisha eh? Maana naona semaji hakuamini alichokiona. Walijua kumwangusha kwenye kutoa pesa. Yaani mwenyewe alishaweka na mkebe wake wa kujaza pesa, ila watu hawakutoa. Aise? Au ni sababu kila mwaka ana shughuli ndo wenzie wamechoka kumtunza, ila hawakufanya poa. Kwa uzito wa watu waliowaalika, na hisi angetegemea pesa yake yote ya shughuli irudi. I'm sure Manara alikuwa very disappointed kutoka mikono mitupu. Dai kiboko kweli. Alishindwa kumtunza mwenzie hata milioni 2. Yaani alichomtunza ni kumwambia mke wake sio kijuso. Da, nimelia. Akaweka emoji za kulia. Anasema ila mie ile kutunzana, okay. Anasema ila mie ile kutunzana kwao kwa huu pare wangu nisingekaa niweze. Ingekuwa ni muda wa kutunza, najifanya simu inaita huyo, natoka nje kuongea na simu mpaka wamalize zoezi la kutunzana ndo narudi ukumbini. Ila anasema ila niwe mkweli, shughuli ilifana mpaka nikanuna. Ilikuwa nzuri kwa kweli, na Nandy alinifurahisha vile hakuimba kabisa verse ya pili. Yaani kama alichukua ushauri. Sasa unakumbuka alipost kwamba hii verse ya pili sio kali, hii verse ya kwanza ndo umeua kinoma mpare mwenzangu. So anasema Nandy alinifurahisha vile ambavyo hakuimba kabisa verse ya pili. Yaani kama alichukua ushauri. Sasa nasubiri anipandishie new version kwenye iTunes ili ni enjoy vizuri. Na kwa nini Zama hakutokea, au kwa vile dili la TV alipewa Lamata? Si mnajua sisi watu wembamba tulivyo na roho ndogo. Na Wema kakosa, anasema akakosea sana kutokwenda kwenye shughuli ya mwenzie. Alafu kisingizio chake cha kila siku, anasema kisingizio chake cha siku zote ni fundi kaharibu nguo. I think alikuwa anaogopa kwenye kutunza. Labda alidhani ingekuwa balaa kwenye kutunza, ikabidi asitokee. Bora angeenda tu, maana hakuna hata aliyetunza cha maana. Alafu Manara ndiye aliyeokoa shughuli yake ya birthday, ile ambayo mama alisema kwamba Hawa yeye na Chibaba wanaishi tu, anataka waende kujitambulisha. Anasema alikosea sana kutokwenda kwa kuogopa kutunza. Alafu mwishoni akamaliza na listi ya watu wake waliopendeza kwenye shughuli. So akaanza na akaandika kwa herufi kubwa, waliopendeza jana ni hawa hapa. Wa kwanza Zailisa, wa pili Hamisa, anasema alitakiwa kuwa namba 1 ila nitaambiwa sababu ni mdogo wangu. Wa tatu Irene Uwoya, wa nne Madam Rita, wa tano Ommy Dimpoz, wa sita Alia. Akamaliza kwa kuandika, naomba kuuliza na swali la kizushi. Kwa hiyo hiyo gauni ya Zai ilikuwa milioni 400 ila gari la milioni 20. Nimelia. Akaeka emoji za kulia. So yeah, huyo ni Mange Kimambi. Siku zote amekuwa na opinions tofauti tofauti kwenye shughuli tofauti tofauti, kwa sababu unajua the way ana create mambo yake, attention na nini, anapata pesa kwenye blog inaitwaje hii ya nani, app yake ya Mange Kimambi. So amekuja na list ya watu waliopendeza, lakini ametoa masikitiko yake kutokuona Wema kahudhuria shughuli ya Manara kwa sababu anaamini Manara ni mtu wake wa karibu. Manara anaokoaga jahazi pale linapotaka kuzama. Sasa kwa nini ya kutokea kwenye shughuli ya mwenzake? So mambo ni mengi na muda unatosha, vyote tunakwambia hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. As you know, shughuli ya Manara bana inazungumziwa sana sana. Nimeona comments za watu wengi wanasema, ngoja niangalie. Kuna huyu anaitwa Sada anasema, nasikia watu walikimbia kama mvua jana, ila kiukweli wamemkosea sana Manara. Na mimi nimeona kwa kweli anaenda kila siku, tunaona anatunza mahela na mahela, sio vizuri anasema walivyofanya wengine kwa kuja kabisa kuogopa kutunza, kwa kutokuja kabisa kuogopa kutunza, lo, aibu tupu. Hivi kaka Haji, kumbe hawajui baadhi ya hawa watu eh? Endelea kuwatunza, utawaelewa kama bado anasema utawaelewa kama bado hujawaelewa. So na yeye anaungana na Mange kwamba watu wamekosea sana kutokumtunza, kati yeye huwa anawatunza. Kuna huyo anaitwa Park Fei, yeye anasema ila dada wa taifa eti unajidai unapokea simu. Haha, nimecheka kwa sauti. Kuna mwingine anaitwa Little Man TZ anasema dada Manara amejichanganya mwenyewe. Kasahau kwamba hii ni Januari. Yani hadi Mondi katoa ahadi, kweli huu mwaka ni mgumu. So yeah, watu wana make fun of this story, lakini all in all nafikiri mtu akifika kwenye shughuli yako ni jambo la kumshukuru Mungu. We kama uamini, fanya shughuli afu watu wasitokee. Hata watume pesa wasitokee, ndo utajua kwamba kikubwa wametokea. Umechukua ratiba ya mtu ametokea pale kwako, na watu wazito kweli kweli, viongozi wa serikali, wasi wa kiserikali, watu wakubwa kwenye uigizaji, watu wakubwa kwenye muziki. So it's all good. Mimi nafikiri he's grateful watu kutokea. Yes, maokoto yanazingatiwa, lakini watu wana nafasi kubwa pia. So kutokea kwao kulifanya shughuli imalizike.